Mimi binafsi yangu niseme kwanza kuna vitu vingi ambavyo kweli tumegain, au pia niseme binafsi umeona kuna vitu fulani hivi ambavyo mimi nimeona viko tofauti, kwa sababu kama msanii mimi na ndoto zangu, umeona? Yaani ukiacha tu dunia na tamthilia nyingine kubwa kubwa kama Kombolela, natamani pia kazi zetu zionekane kimataifa. Kwa hiyo hiyo fursa pia kwenye hili tamasha ipo, umeona? Kimfano kama jana ndo tulikuwa tunadili na hilo swala, tulikuwa tunaangalia na kuona jinsi gani tunaweza tukafanya au tukafika mbali zaidi. Ya, kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza na tumejifunza kiufupi.
Ya, vitu vingi vya kujifunza na kujifunza. Ukiangalia katika soko la sanaa kwa ujumla, wasanii ni wengi sana, haswa hawa waigizaji. Hii ni nini kinapelekea mpaka wasanii wanakuwa wengi au wengi wana vipaji hivi?
Ya, ni kweli kabisa wanavyosema wenye vipaji ni wengi sana. Yaani ukiacha hata sisi ambao tumeonekana kidogo, lakini kuna wengine hawajaonekana na wako vizuri. Ya, wasanii ni wengi sana.
Ya, kuna hawa wasanii wengine hawajabahatika kushuhudia au kuja kushuhudia hii jukwaa. Nini unawaambia au nini unawashauri au nini unawafunza kutoka kwako ambao wewe umehudhuria kwa siku ya leo?
Ya, unajua kuna watu wengine inawezekana labda taarifa hazijawafikia au labda hususan kuna fursa labda watu hawajazipata kama ambazo sisi tumezipata mpaka kufika hapa. Umeona? Cha msingi mimi naona kuwa kuna utaratibu ambao hata hivyo vikundi labda ambavyo havijawahi kuonesha kazi zao zikaonekana, kuwa kuna utaratibu ambao unaweza ukafanya ukawafikia na wao wakaweza kushiriki. Ya.
Ya, ebana, ni nini kilikuvutia kuingia kwenye hii kazi ya sanaa au ni nini kilichokufanya uingie kwenye kazi ya sanaa?
Ya, ukisema kuvutia, unajua kipaji waga hakijifichi. Kuna watu walikuwa sio wachezaji mpira, umeona? Lakini kuna siku moja tu amepata nafasi akaambia bwana wewe mcheza hapo, watu wakaona bwana kumbe ana kitu. Umeona? Yaani vitu viko kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi binafsi yangu nilianzia mbali toka shule huko mpaka leo hii, mpaka leo unavyoniona niko hapa kwa sababu hiyo.
Na ni kitu gani kilikufanya uonekane au ni mbinu gani ulizozifanya ukaonekana mpaka sasa hivi upo unajulikana na watu wanakuona nini?
Sanaa, kwenye sanaa kuna ubunifu, umeona? Kama kimfano kwenye tamthilia ambayo mimi nacheza kuna wasanii wengi. Lakini kutokana na hicho kidogo ambacho Mungu amenipa nilichokifanya, huenda ndio hicho kimefanya mpaka nimeenda. Yeah.
Ya, wanasema kwamba kazi ya sanaa ni kazi ya uhuni na wanaoigiza ni wahuni. Kama mfano mtu ameigiza kama mlevi basi analewa. Hili na ukweli gani?
Ya, hilo sio kweli. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, ni kama unavyoona udaktari, kama unavyoona sijui wanajeshi. Na mimi naweza nikasema hata sanaa inaweza ikawa imezidi hivyo vitu. Kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia nikasomee wanajeshi inawezekana ikawa rahisi. Lakini sasa hivi mwanajeshi unaweza kumwambia aje kuwa msanii ikawa ngumu. Kwa hiyo sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Yes.
Tuseme kwamba wewe ni mwigizaji, unatakiwa uwe mbunifu. Na kwenye ubunifu kuna sekta nyingi. Kwako wewe karakta gani ambayo unaifanya ukasema hii karakta nikiifanya naiweza sana, yani naiweza, naiweza, naiweza. Ila kuna karakta ninaifanya sawa, japokuwa ni msanii uweze kubagua, lakini kidogo inanipa changamoto.
Hapana. Yaani binafsi yangu mimi nimejiandaa. Yaani kama ninavyokuambia mimi napenda sana kutolea mfano wa mpira kwa sababu kidogo nimecheza cheza. Mchezaji unaona kimfano labda namba 2, kuna siku inawezekana namba 2 mwingine yupo mzuri kama yeye, akaambiwa mtoka nenda kacheze namba 7 au toka cheza kati iliyocheza namba 6. Yaani ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye sanaa yani hamna msanii anaweza kuambia labda mimi nacheza napenda nicheze baba tu. Umeona, sipendi kucheza askari, sipendi kucheza hiyo hivyo yani. Unapotupa popote unaenda unakiwasha tu kama kawaida.
Nje ya uigizaji ni kipaji gani ulichonacho au ni uwezo gani ulionao tofauti na uigizaji? Ni sanaa gani ulionayo kutoka kwako?
Tofauti na uigizaji, mimi ni mtaalamu pia nadili na masuala ya ufundi. Ya, mimi ni fundi, yani ni designer wa mambo ya nyumba hivi, kudesign yani nini marangi rangi yani nini, yani mtaalamu wa mambo hayo.
Ufundi yani ufundi wa nini? Na mtu akihitaji labda
Anytime mwanangu yani. Yeah.
ya kwenye soko la sanaa, watu wengi wanajiuliza hivi wasanii au waigizaji wanaingizaje pesa zao, wanapataje pesa? Mimi nataka kuigiza lakini sijui namna ya kuingiza pesa, yaani naona kama nitapoteza muda. Hebu tueleze kidogo.
Ya, kuna njia nyingi, kuna makampuni makubwa makubwa hayo kama DSTV, Azam na mengineyo kama ambayo tumekuja kukutana nayo hapa ambayo pia yanatoa fursa. Umeona? Lakini nje hapo kuna kama hivi sisi tunadili na YouTube. Umeona eh? Ya, kuna utaratibu unafuata, unaweza kufanya kazi zako, baadaye ukaanza kuingiza pesa zako. Na wote unaona ambao tunashiriki kimfano kwenye tamthilia kama ya Dunia, tunaingiza pesa kupitia YouTube. Ya, inawezekana.
Na umeona utofauti gani? Umehudhuria majukwaa mengi na hisi matamasha mengi, upekee wa hili tamasha ni upi?
Ya, matamasha mengine inawezekana tukawa tunashiriki lakini ni yamekaa kitanzania zaidi.
Lakini hili tamasha limeshirikisha na nchi nyingine, kwa hiyo utofauti lazima utakuwepo, tena utofauti mkubwa sana. Ya, kiukweli tamasha ni kubwa na naomba lisiishie hapa, liendelee kuja kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza na kuna vitu vingi na imani tunaweza tukavipata kupitia hilo.
Tunajua ukiwa unafanya kitu au ukienda kutafuta kitu unatakiwa ujifunze. Na unaenda kwa lengo la kujifunza. Ni kitu gani umejifunza kutoka hili tamasha mpaka sasa?
Aisee, vitu vingi, yani vingi nikianza kukielezea kimoja kimoja hapa itakuwa ni ngumu sana, lakini kwenye mkusanyiko wa watu, yani ukiacha tu kipi umejifunza, kuna watu ambao unaweza ukakutana nao pia ikawa ni kitu kizuri, au sio? Au ikawa ni mfano wa mambo mengine pia. Ya, kwa hiyo nimejifunza mengi sana, ila nikisema nianze kuhadisia kimoja kimoja itakuwa uongo.
Ya, tunataka wape ushauri vijana wanaokufuatilia kupitia kazi zako na wanatamani kuwa kama wewe, ushauri wa neno moja kutoka kwako ili wape nguvu, watie moyo na motisha.
Ya, mimi unajua napendaga sana kutoaga mawazo kupitia hao wasanii. Umeona eh? Unajua kuna watu wengi sana wanatamani yani kufanya sanaa. Lakini kama unavyosema kwenye hilo wazo la kwamba wanapataje pesa, hapo ndo linawakatishaga tamaa na mwisho wa siku wanaonaga kama sanaa ifanyaje, haifai. Lakini mimi nachotaka kuwaambia wale wote ambao ndo sijui nisemeje, lakini kikawaida ambao wanaipenda sanaa, au sio? Mimi nawasisitiza ni hamna kukata tamaa. Yaani mpaka umeona, mpaka ushakufa pale ndo unaona hapa fresh. Lakini kama uko mzima unapambana tu siku yoyote, yani inawezekana ikatokea na ikawa fresh.
Ya, ni kuna mtu aliyekuinspire ukaingia kwenye hii kazi au ilitokea tu automatic au ni kipaji kutoka chini au tufanye hivi, role model wako kwenye sanaa labda ulianza kumwangalia ukiwa mdogo ukamfuatia akasema huyu nataka niwe kama huyu. Kuna msanii yote alikuwa
Mimi kuna mwalimu wangu wa sanaa ambaye alinifundisha, sijui kama utakuwa unamjua, mkongwe kidogo, alikuwa anaitwa Penda Penda.
Penda Penda?
Ya, huyu mwamba kusema kweli mimi katika wasanii ambao nilikuwa nawapenda namkubali sana, lakini ukiacha Penda Penda namkubali sana pia Mzee Muogo.
Mzee Muogo.
Yaani jinsi anavyocheza ile, yani kusema kweli, yani kuna vitu navipenda, napenda ni uchezaji wake. Na wapo wengine pia wengi, lakini kwa leo naomba niwataje tu hao wawili.
Ya.